Mikopo hii jamani, tunashtuana mioyo yenyewe inaning'inia hii ndugu yangu. Hapa nilipo mwanangu nina mikopo inanizonga mwanangu. Na mkopo unaitwa Asa, kuna mwingine sijui Akobe na wajuzi hapa nimeenda kulivagaa huko unaitwa mkopo wa nyoka. Jamani, mwisho tudondoke tufe vipi?
Ankosei, nimetoka kule kwa mama, nimekuta kumefungwa. Lengo langu lilikuwa ni kumwambia hivi, kule kwa bibi nimechoka manyanyaso, wananifinya, wananipiga. Kwa hiyo lengo langu aje kule kunichukua.
Lakini mimi sikushangai wewe, wala sio mgeni kwangu. Hapo siku umepewa vyombo, oh, suuza hivi, fanya hivi, fagia uwanja, mwisho siku ndo umeanza kubinua midomo, umewanyali mama, umekataa. Wasikufinye. Acha ningekuwa mimi ndugu yangu, siwezi nikakulea malezi ya kwapani. Haya sawa, ulikuwa unatakaje?
Mwambie aje kule kunichukua.
Basi sawa. Mimi naenda kukutana na mama yako. Nitaenda kumwelekeza kila kitu. Wewe cha kufanya nenda kwa bibi.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale. Kula kwa donation.
Unajua nini Kichenchede? Huwezi amini. Muda mfupi hapa niko na wewe mwanangu nahisi na burudani sio poa.
Yaani ba mtu hapo bado hujapata burudani. Unazungumzia burudani hizi za muda mfupi. Yaani wewe utakapohamia humu, utakapoanza kukaa na mimi tukalala tukaamka, yani tunakesha asubuhi, mchana. Mbona utasahau wote?
Mimi naamini ulipo wewe Kichenchede, baya hakuna.
Ndio maana nakupenda. Mimi napenda hivyo. Mtu unamwambia kitu anakuelewa. Sio mwanaume anapinga pinga bwana. Unaona mwenyewe unaniaminia.
Kose kuamini wewe tena mama mtu. Yaani sikwambii, yani kama uji kwa mgonjwa.
Utaniua mwenzio.
Yaani wenyewe wanakuambia unayaona mambo, dada unatuonyesha mambo. Kweli kichecheto ndio pofikia huko. Jamani, dada yangu unakuja vibaya. Unakuja kinyume nyume kwenye mdundo. Na nyuma kuna wauni wanakuangalia tu, unamwaga bara unamwaga pwani. Tu tabia gani hii? Je, si unatudhalilisha? Jamii hapa inaonaje? Sisi wenyewe tukitembea si aibu? Unatuletea mwanaume nyumbani. Kweli si dharau hizo?
Aka kweli nyani haoni le. Wewe leo hiyo kusema mimi nakutukanisha? Wewe ambaye leo hii umeshuhudia langu hili moja. Huyo ndo mwanaume wangu wa kwanza mimi kumleta katika hii nyumba. Wewe anaingia huyu, anatoka huyu. Akija mnene anakuja mwembamba, mara kifurugobe. Yaani vitu havieleweki unatuletea humu ndani. Yaani mimi kukuonyesha ile pigo moja ndio limekuuma sana, umejifanya uchungu sana na mimi.
Kelele wewe. Pigo moja ndio la ushindi. Hebu acheni dharau hizo. Sasa nasemaje? Huyu hapa aondoke mara moja, juu kwa juu.
Wewe nini boy, mbona unakunja kunja? Dada yako mwenyewe hapa shaba juu, kabilivu. Afu ndo mchana sasa, sikwambii night kali ikifika. Shaba juu, mbona unakunja kunja hata uchawi tu kama gogo.
Dakika za jioni umetoa boko wewe. Kweli wewe mbwa koko. Hey! Yaani unajitawala kabisa, unavimba, unatoa ujasiri gani unaongea mbele ya mwanaume mwenzio upo kwao? Unamlingia mtoto wa kike? Uwe mtoto wa kike tu atabadilika. Angalia unafuga midevu hata uelewi. Midevu ina maana gani? Unakuja kufuga fuga kama kuku. Nasemaje? Huyu anaondoka. Mama! Mama!
Baby nipe raha mie. Yaani kipenzi changu sikwambi.
Sema nini Kichenchede? Mimi nakuamini wewe kwenye vita hii, unaona anaanza kuleta uchawi sasa ndugu zako.
Hapo kwenye kuniamini wala hujakosea kipenzi changu. Yaani wewe nipe 100 ya 100, ongezea na 100 nyingine, kibidi na 100 nyingine. Yaani wewe hapo umefika. Muondoki. Maana mimi humu ndani ndo last born. Sijui unaelewa?
Yaani hapo tu Kichenchede ndo napokubali mimi kama uji na mgonjwa rafiki yangu.
Baby utaniua.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, muulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini. Mama.
Mambo gani haya sasa? Umeniweka sana ndugu yangu. Halafu huko mimi ndo nasubiriwa.
Yaani Sele wewe acha tu. Sifundi kanichelewesha. Yaani nimemkuta na mifoleni hiyo. Au mwenyewe kanibaruzia tu haraka haraka. Pia hivi kaniwekea hivi.
Huyo fundi yuko mmoja hapa mjini ndugu yangu. Au ndo mambo ya kitonga tena?
Sele basi tuachane na hayo mambo. Twende basi kwenye shughuli yenyewe, tusije tukagombana bure tukatoana kwenye mudi. Hebu tuende.
Unaona alivyonibaluzia ndugu yako. Nipasua nimemwambia vingine ameniwekea vingine. Yaani wewe
Hasa ndio nini ndugu yangu? Mimi nimekupa maelekezo gani eh? Nimekupa maelekezo gani mimi? Nimekwambia site hii. Sasa mbona huku chini kabisa? Kwani unaenda kwa kwao huku?
Sele jamani. Hebu nistiri mtoto wa kike jamani. Hivi jamani hadi huku. Kwani mnaenda kujiuza huko jamani? Nikitaka mbwembwe sinafanya hivi.
Kwa stara gani unaotaka wewe? Sasa hivi upo ndani bwana wewe unauliza sasa hivi mume wangu unakula nini? Alafu kuna kitu nimekumbuka. Nimekutana na Ndundulu huko njiani. Mama, tumbo linanisokota mimi. Uzazi. Ndundulu anateseka. Anadai kwamba sijui kafinywa, sijui kapigwa, lakini kwa maelekezo ya ule mtoto jinsi nilivyomuona. Si umesema mmempeleka jana sijui. Lakini ndugu yangu kama ametoka mwaka jana. Mtoto mrefu, mtoto kanyooka, mtoto kakonda. Lakini tusinani sana kwa sababu yule mwanao na yeye mdomo. Kama wako tu wa kurisi, na vya kurisi ndugu yangu siku hizi ndo vinazidi.
Yaani alivyokupa hayo maelekezo, kakuelekeza amefinywa na nani? Sasa hivi nikamwashie moto kwenye hiyo nyumba. Nani kamfinya mwanangu niliyemzaa mimi? Nani kamfinya?
Wewe umechanganyikiwa. Sasa ndio uende ukajua kwamba nani kamfinya, nani kambakua huko, nani yani wewe nenda huko ukajua. Ila kabla hujaenda sikiliza, twende kwenye shughuli kwanza. Maana mimi nimekusubiri hapa na kusubiria wewe, tuende kwenye jambo letu. Na jambo lishaanza.
Hivi ndugu yangu wewe kuweza.
Habari yako? Unaongea na Mwalimu Luoga, mwalimu wa nasari.
Shule hapo bondeni? Naijua hiyo nasari si mpya mpya.
Hapa chini bondeni hapa. Ndiyo mwalimu mkuu wa nasari.
Ah, wewe mwalimu mkuu eh?
Sasa sijui naongea na mantilie hapo.
Ndio.
Leo hapa kuna hafla kidogo, kuna shughuli kidogo. Sasa tulikuwa tunahitaji mpishi, lakini tukasema muda umeshakwenda. Kwa nini tusimpigie mama ntilie ambaye akashapika chakula tayari na akatuletea hapa kwa ajili ya wanafunzi wakaweza kula na tukaendelea na pati.
Ndipo nimeamua kukupigia simu wewe.
Tafadhali, inawezekana tukapata sahani 35 haraka? Ndiyo. Ni mwalimu Luoga wa shule ya nasari hapa chini hapa bondeni hapa, mwalimu mkuu. Umeshanifahamu eh? Safi. Tunaweza tukapata.
Sahani 35? Sawa, haina shida, lakini mwalimu mkuu tunajua bei zetu hizi sahani 2000.
Kwa hiyo sahani 35 inakuwa kwa 70,000, si ndio?
35 na kwa 70,000. Ndio.
Basi sawa, tuletee haraka tafadhali. Aya. Aya.
Haya mwalimu, sijali yani sasa hivi. Yaani usiwe na shida na chakula changu. Yaani mimi chakula changu super. Yaani mgahawa wangu wenyewe unaitwa Ndime Super. Wewe mwalimu mkuu bwana unanijua ndio maana umenipigia. Yaani sasa hivi. Haya haya.
Hatua ya kwanza tayari, bado hatua ya pili.
Leo bahati ya mtende leo mapema asubuhi asubuhi. Kweli nyota njema inaonekana asubuhi. Sasa hapa ni mambo fast kwa fast.
Tapeli nao na kazi. Kuongea tu mpaka jasho kinakutoka chembamba.
Niambie bi mkubwa.
Badilisha sauti wewe. Au unataka kunitapeli na mimi?
Nishajichanganya. Unajua mimi muda wote nakuwa kama nimechanganyikiwa kwenye hela.
Haya, hebu niambie mwenzetu. Mwalimu wa wapi?
Unasikia mwanao kafinywa, wewe uende kwenye shughuli. Mi mzazi kweli?
Kwani mtoto kafa? Mimi sijapewa taarifa za msiba. Kafinywa tu ndugu yangu.
Ndugu yangu, hivi shughuli na mtoto kipi muhimu? Wewe niache kwanza. Dakika hii moja mimi namaliza wale wote. Hata nikakiwashe kwanza, nikishakiwasha mimi nakuja kwenye shughuli nitakukuta mbele.
Sikia ndugu yangu, mimi sikupewa taarifa za msiba. Huyo mtoto yuko hai na anaishi kama kawaida. Sikiliza nikwambie, huo moto utaenda kuwasha baadaye baada ya kurudi kwenye shughuli. Yaani mimi nimeganda hapa na kusubiria wewe, afu sasa utakunigeuke unichenjie nani? Gia hewani mimi. Unakisikia iko? Iko.
Na ulivyomwona hajaumia.
Kutoka wapi? Wewe una mtoto wote ambaye anafanya kazi serikalini? Watoto wako wote wanafanya kazi za kujitegemea. Mimi mwalimu kutoka wapi? Kuna mtu nilikuwa nampanga hapa, boya boya fulani. Kuna hela nataka nipige. Unajua huyu mtoto tangu aje hapa mimi ananichanganya mama. Lazima nipambane nihakikishe kwamba napata pesa kwa ajili ya yeye kuweza kula na kuweza kwenda shuleni, lakini kila kitu anakipata huko shuleni. Ndo maana napambana baba kama baba.
Utakufa vibaya wewe.
Kufa sio shida. Hata wewe mwenyewe mama unaweza ukafa vibaya. Unaweza kuungwa na pikipiki, au unaweza kuungwa na treni, au unaweza kuungwa na gari bila kutegemea. Kufa kufa tu mzee. Ushanielewa? Lakini najiami kwa sababu ukiangalia shangazi yake ndo kama hivyo mdangaji. Anakwenda huko kwenda kuuza mwili wake ili apate maisha. Ukiangalia ili baba lake dogo la hapa nalo hivyo hivyo linapenda wanawake. Muda mwingi sana bora ampe 200 mwanamke kuliko kumpa mtoto. Ukiachana na hapo wewe mwenyewe mibange muda wote 2000 yako wewe kwako ni dili. Mtoto kumpa bana kanunue yogurt ni tatizo. Lazima baba nipambane. Lazima nihangaike. Ukizingatia yule mwingine mwenye kusukasuka yeye muda wote yani. Mibange tu, misikanka. Siwezi hata siku moja kubaki kuwategemeeni nyie, lazima nipambane kama baba.
Hivi unafikiri nani anaweza akatoa hela yako kumnunulia mtoto wako chakula? Mtoto wako mwenyewe jeuri kweli kweli. Siku ya kwanza anakuja hapa ananinyali mimi. Yaani ananishusha, ananipandisha, ananishusha, ananipandisha, alafu nitoe pesa yangu nimnunulie chochote kile.
Uje mwingine wa kulisi mama. Kwa sababu ukimwangalia mtoto wangu sura yake na sura yako copyright, mnafanana we na mjukuu wako. Na ndio maana kuna wakati anakuletea wewe ujeuri, ile ni sehemu ya utani. Unataka kunachua, namtania bibi, ndio maana muda mwingine anakwenda, haya mimi siendi huko. Chukua maji sileti. Analinga kwa sababu anajua ipo kwa bibi. Ushanielewa sijui?
Nilimind mwanao. Yaani ananinyali mimi, ananishusha, ananipandisha, ananishusha, ananipandisha.
Achana.
Nasema yani wewe.
Yaani hiyo kunyali hiyo itakuwa analisi hiyo. Kwa sababu hata wewe mwenyewe kuna watu wanakujaga hapa muda mwingine unavyoangaliaga, unawapandisha unawashusha. Mpaka nasema jamani, mama mbona unamnyali huyu mtu kama hivi? Najiuliza mimi mwenyewe maswali hayo. Ushanielewa vizuri? Lakini inaonekana kwamba analisi mwanangu kutoka kwako.
Tuachane na hayo. Huyo mwanao atakula jeuri yake. Hapa leo kuna kikao. Kichenchede kaniomba, mama naomba tufanye kikao. Kwa hiyo kama unataka kutoka usitoke. Leo kuna kikao hapa.
Kikao cha nini tena? Mimi na mambo yangu mengi jamani. Ushapambazuka asubuhi na mapema. Ninachukua simu na kwenda kupambana. Maana kikao kinatuchanganya. Tutakosa hela ya kula, we mama acha nikapambane. Kikao cha nini tena huko jamani?
Mimi najua Kichenchede kaja na mtu wake hapa. Yuko ndani, anatoka yeye ananiambia, "Oh mama, nataka kikao." Kwa hiyo mimi sielewi.
Yaani kaja na mtu wake kivipi yani? Yaani mwanaume kamleta ndani kwetu ama vipi sijaelewa.
Yupo humo ndani.
Hapo sasa kavuka mipaka. Yaani kama bwana wake kwenye kikao hapo ninavyokuambia mimi mnanijua. Nitatimua vumbi kati za singeli, ushanielewa?
Mimi sijui sasa kama ni bwana wake, kama ni ndugu yake, kama ni rafiki yake. Hayo maswali hayo majibu anayo Kichenchede.
Kama bwana wake kamuingiza ndani, mwambie amtoe haraka sana. Kuna mpango namalizia hapa mimi mwalimu wa nasari, namalizia mpango wangu kupata riziki. Na nikipata riziki hakuna mtoto kutoa donation leo. Nitatoa mimi pesa, tutakula ugali na nyama. Ushanielewa? Lakini kama nitakosa donation nitakuwa naendelea. Ila na yeye kama kaingiza mwanamume na wanafanya mambo yao kijinga jinga, mwambie kaka kasema hivi, akirudi anaweza akapiga mtu mpaka ataonekana yeye hana akili. Si nimeeleweka mama?
Haina haja ya kunituma. Kwenye kikao utamueleza mwenyewe.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, muulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini. Mama
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
labda nikuulize wewe, kweli mimi nitapeli wewe?
Na tabia nzuri, tabia mbaya. Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Hivi ba mdogo, kwani baba anafanya kazi gani?
Babako Mission Town.
Mission Town? What meaning of Mission Town?
Unasemaje? Mbona kuja kwa pupa kama chafya? Hebu tulia kwanza. Twende taratibu. Pige kelele. Ehe, umesemaje hapo?
Do you understand English language?
Yaani bado sijakuelewa kabisa. Maana yako.
Nishajua. Kumbe hujui Kiingereza.
Ha, yaani umemaanisha kwa Kiingereza? Nakijua, ila tu mambo yashakuwa mengi. Na wewe ukikua ukifia kama mimi, utaelewa. Ndio maana unaambiwa mtu mzima akiinama kama kobe anatunga sheria. Kwa hiyo na vitu vingi.
Kwa hiyo nimeachana naye. Wewe sasa hivi tamba. Maana yako nini? Yaani ulikuwa unalenga nini mpaka ulikuwa unaongea kwa ukubwa hivyo?
Maana yake ilikuwa hivi, nini maana ya Mission Town?
Oh, mambo. Mambo sasa tumekuza. Aha. Maana ya Mission Town, babako anazurura, ni mzururaji. Yeye anazurura tu kama jibu koko, alieleweki. Anaenda wapi? Anatokomea wapi? Yeye usiku hewala, mchana hewala, yupo yupo tu.
Maana nimsikia kwenye simu akiwa anasema yeye ni mwalimu.
Mwalimu wa shule gani? Au unasikia tu anaitwa mwalimu tu. Kasikia mtu mwalimu, kamsomesha Kikwete, mwalimu, kamsomesha Mwalimu Julius Nyerere.
Ndio maana nimekuuliza wewe baba mdogo, ni mwalimu wa shule gani? Kwa sababu hata babangu mimi haizingatii elimu yangu mimi.
Sasa umesikia mwanangu?
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Mani jamani, umkawa mkumbange leo.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani kama hujachangia.
Anapiga. Mungu wangu jamani, jamani, nilimwambia mkumbange nipe mkaa mzuri. Mwalimu.
Ndiyo mwalimu mkuu Luoga. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja dada yangu. Hapa shuleni kuna mtu tulimpa hela ya umeme. Sasa huyo baada ya kupewa hela ya umeme hakutia umeme. Sasa mziki umezima. Tulikuwa tunaomba kama utakuwa na 20,000 nitumie, alafu baada ya kunitumia ukija huku kuleta chakula nakupa na hiyo 20,000 yako. Samahani lakini mama lishe.
20,000. Sawa, haina shida, lakini sasa hapo jumla maana yake inakuwa 90,000 sasa. Haina shida, ninayo hapa, nitakutumia sasa hivi.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya sawa, haya. Na chakula sasa hivi, yani sasa hivi hapo kwa hiyo ndo napakua pakua hapa sahani zenu. Sasa hivi nakuja. Haina shida mwalimu.
Haya.
Unaelekea atakuwa mteja wangu mzuri mwendelevu. Moto tu ndo unanikosesha hela. Sasa hapa ni mwasi nani?
Ngoja nimsikilizie kwanza. Hapa tunapoelekea unazidi kunichanganya. Kwa sababu hata nikiliangalia lijua linavyoenhen nazidi kuvurugika. Haya mengine kamuulize babako. Sawa?
Sawa. Basi tuachane na hayo. Maana mama alishaniambia kwa baba yeye ni tapeli.
Makubwa. Watoto wa singomaza. Ndio maana wanawake sana ng'ang'ania wakaa na watoto. Watu siri zetu sasa. Haya. Haya, inaweza ikawa umo umo tu. Kwa hiyo mengine kamuulize babako, sawa eh? Tuko sambamba?
Lakini baba, kwa nini mtu ukiwa anamwambia ukweli huwa anakasirika? Kama jana mimi nimemwambia ukweli, kanifinya na kanitia mkonde wa mgongo.
Mambo. Mambo sasa. Nimesemaje? Naulia tena. Nenda kamwambie babako, usinichanganye mama, nishachanganyikiwa. Maana sielewi hapa mchana na kuwaje. Mambo yenyewe ya donation tunashikana mikono, nazidi kupagawa. Hebu niache kwanza. Niache kidogo nipoe. Mkaweza mkanitoa roho.
Lakini wewe pia si ni babangu.
Ndio, lakini babako mdogo. Wewe kamuulize babako. Sababu babako yule mkubwa atakujibu vizuri kwa ukubwa, sawa?
Kumbe nawe pia ni wale wale.
Sasa ndio umemaanisha nini ya kwamba sisi ndo wale wale? Maana yako nini? Ha? Hey. Njoo niimbie basi ile sisi ndo wale wale mliotukata. Ah. Kaka naye anazurura ovyo bwana. Tuetea watoto wana IQ. Akili akili. Akili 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 akili. Anaweza akaambiwa na mama yake huyu, kwa baba zako hawana akili paka wadogo. Ah.
Na maneno kama haya waambiwe na mtoto wako. Si mgumba mimi. Kuna migakiweka inasi. Tandaza mbegu kweli kweli, ona ika katika kiangazi mimi. Subiri masika.
Hapo nikipata 20,000 hapo. Ah, Ndundulu atakuwa kashakula. Naenda kumwachia bibi yake 3,000, 17,000 naenda zangu kutafuta sehemu yoyote yenye pombe ya mnazi. Kandabua saa hizi yaka na kijua hiki. Wajinga ndo wali wao. Yaani hapa naanza kuamini Dar es Salaam wajinga hawaishi. Hiyo. Ara! Kashaliwa mjinga huyu. Oh. Anapiga. Tapeli mpokelee, tapeli usimpokelee. Tapeli mpokelee, tapeli zima simu. Ah, sio ulimwengu hautaki hivyo, binadamu hataki hivyo. Ngoja nimpokelee.
Mwalimu.
Wewe. Asante sana, imefika.
Umeipata eh?
Asante, ubarikiwe.
Haya haya sawa. Sasa hivi nafika tu pale nachukua vyakula nakuja.
Kushina ipapchi.
Familia gani? Familia ina tabia.
Ah, afadhali kwanza. Napata chai kwako nifanye chap chap.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, muulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Asante ndugu yangu.
Yaani una bahati wewe. Nilishapata mteja tayari, nimemsomesha kaelewa. 25,000 kilikuwa kinaondoka hicho. Yaani ungechelewa kidogo tu usingekikuta hicho.
Asante ndugu yangu, Mungu akujalie.
Sasa sikiza nikwambie. Safari nyingine waelekeze au watu wako wanaocheza nao mchezo kwamba mchezo huu Nyangemba yupo. Mimi sitaki ubabaifu, umeelewa? Mimi ninapotoa pesa yangu, inapofika wakati wangu nataka pesa yangu. Sio habari za kuzungushana zungushana tena, sijui tunasomeshana sijui nini nini, sipendi. Sifagilii hizo. Sawa? Na jichenge.
Mimi nimekuelewa. Hivi huyu mtoto wako Libwege anafanya kazi gani?
Unasemaje wewe? Unaniuliza nini wewe? Wewe Libwege ukutana naye barabarani huko, kwani usimuulize mwenyewe? Vipi? Umekolea na zile suti nini? Unataka kiserengeti boys ndio? Kikuchangamshe damu eh? Shashindwana na ule mzee wako ustazi huyo. Namba yake una, ila mambo yako unayataka, si ndio? Potea. Mbea tu. Wewe unakutana naye huko. Si umuulize mwenyewe anafanya kazi gani?
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, muulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini. Ah, mama
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Ah, kweli.